Naibu Spika wa Bunge la Seneti Profesa Kithure Kindiki sasa yumo kwenye darubini la Seneti baada ya kiranja wa wengi Irungu Kang'ata kuwasilisha hoja ya kumtoa kama naibu spika. Kang'ata alitumia katiba na sheria za bunge la Seneti kumng'atua Kindiki.
Speaker, I beg to move that this House
Kikao kamili cha kumtoa Kindiki kitafanyika hapo Alhamisi wiki hii, huku taarifa zikisema kuwa maseneta 26 tayari wametia sahihi kuunga mkono hoja hiyo, hali ambayo inamaanisha ni maseneta 19 pekee wanaohitajika mswada huo kupita.
Senator Professor Kithure Kindiki be removed from the office of the Deputy Speaker of the Senate.
Kulingana na katiba, theluthi mbili ya maseneta wanafaa kumtoa naibu spika Kindiki, ikimaanisha maseneta 45 kati ya maseneta 67 ambao wanafaa kuwajibika. Masaibu ya Kindiki yalizidi unga wiki jana baada ya yeye kutohudhuria kikao cha Ikulu kilichoitwa na Rais Uhuru Kenyatta kubadilisha uongozi wa Seneti. Licha ya barua ya Seneta Kang'ata kueleza sababu zake za kutohudhuria kikao hicho, Seneta Kindiki alikaa kimya. Kindiki ni miongoni mwa wandani wa naibu rais William Ruto.
If somebody is not satisfied with the Jubilee Party, they have options. There are many parties in Kenya, you can go to another party. But if you're in Jubilee Party, you need to adhere to the constitution, and the least you can do is respect His Excellency the President.
Nao viongozi kutoka kaunti ya rais ya Kiambu wakipongeza shinikizo lake kufagia wapinzani wake katika chama cha Jubilee, wakisema upinzani huo ungelemaza juhudi zake za kujenga taifa, huku kipindi chake kikikamilika chini ya miaka 2.
Let the government continue and remove anyone who is of a contrary idea ya venye serikali inaenda. Kama Kindiki ako na contrary idea na kiongozi wa Jubilee ambaye ni Uhuru, tunataka kuuliza Uhuru Muigai Kenyatta, endelea ufukuze hawa watu wote, fagia, usifike hapo tu. Angalia ile mizizi ambayo imeingia kule kwenye wale watu wanakupiga wako, ng'oa hiyo yote.
Hapo kesho maseneta wateule wa chama cha Jubilee watafika mbele ya chama kujibu maswali ya nidhamu, suala ambalo limegeuka na kuwa usalama wa kuponea kisiasa. Apol Kamau, K24 saa 1.